Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi hapa kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuonekana anamsifia sana Tanasha na kusema Tanasha sasa hivi anaongoza kwa uzuri ya East Africa nzima, hakuna wa kumfikia.
Hakuna kumfikia.
Kwa maanake kama dada wa taifa akasema hivyo na watu waga wanamkubali kwamba ni msema ukweli, manake kina timu Zari wale Zari wao haingii kwa Tanasha sasa hivi.
Wote. Yep. Manake kawakalisha na
Hamisa, timu Hamisa wao haingii kwa Tanasha sasa hivi.
hakuna kuingia si kwa sababu yeye anachodai kwamba sifa ambayo inamfanya aonekane ni bora East Africa kwamba ni shombe shombe, halafu kamwili kake kako on point, yani kame balance, mwili sio mkubwa sana.
Kwa hivi kumbe hivi asilimia kubwa ya mtu kupendeza pia rangi inachangia.
Yeah, of course, yeah, of course.
Mdada kupendeza rangi inachangia.
Rangi yake pia inachangia. So unasikia kwamba dada umependeza na uzuri unachangia na rangi inachangia, ndo hao sasa. Lakini kuna ma black beauty wazuri wengi sana.
Sasa wapo wengi. Sasa Mange Kimambi bwana hapa kamposti Tanasha na akaja akaandika kwamba I'm sorry but I can't get over her transformation. Anasema one of the few that did it perfectly, looks natural and sexy. Anasema seriously, this chick kanoga bara. Anasema kina Huda sijua kina Vera Sidika wote kawatoa knockout. Anasema yani East Africa nzima hakuna demu anamgusa Tanasha Donna Oketch, maana tayari ana sura nzuri balaa, alafu ni shombe shombe, ukiongeza na hiyo bode kaua balaa. Unaona bwana, kaua balaa.
Boda yake asivi kaua balaa.
Anasema kwamba kama ningekuwa mama wa Mondi, huyu ndio mwanamke wa kuoa, hana makuu.
Okay, kwa hiyo maanake angekuwa ndo mzazi wa Mama Dangote, yani yeye angekuwa ndo chanzo
Mama wa Mondi. Kwa wanatumaini Mama Dangote ndio mtu wa kupitisha na mtu wa kukataa.
kabisa. Kwa hiyo yeye ndo anaamini kabisa, yeye ndo anapinga mahusiano ya mtoto wake kwamba mwanangu huyu hamna, mwanangu huyu mlete, mwanangu huyu hapana.
Unaweza kuona ni kweli, na kama ni kweli yuko sawa Mama Dangote.
Inawezekana kwa sababu wanakuwa no, mama mtu nahisi anakuwa anahofia sana mwanae kuja kuharibikiwa kwa kule ulikotoka. Kwa hiyo wanaogopa kwamba tukimchukua mtu Diamond ukiwa mwanamke ambaye pressure zako tu mapenzi yako nguvu ya mapenzi kakuendesha ukajikuta unaenda kudate na mwanamke ambaye sio sahihi, mwisho wa siku anakuja kuharibikiwa maisha, tunaharibikiwa mimi na wewe. Tunaweza bora mimi nikulinde nikiwa bado sivi nipo hai, nikulinde nione mwanangu na mwacha katika njia nzuri, hata kama siku Mungu ananiita na kuacha maisha, kama utakuwa umeamua kuwa basi uwe mwanamke ambaye ana maadili, mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye ana future, mwanamke ambaye ni mpambanaji, sio mwanamke tu unakuja kuchukua ile maji kwa sababu wewe moyo wako umekutuma nenda kwa mtu fulani ukamchukua, kumbe hujui ana lengo lipi, ana dhamira gani. Hapo inakuwa sio poa kabisa. Ndio maana mama anamlinda mtoto wake. Ndio maana kipindi kile yeye na Shilole ni watu ambao wanaheshimiana sana, Mama Dangote na Shilole kipindi hicho toka zamani, nahisi mpaka sasa huenda washasameana, lakini alipoona Shilole anamletea mwanamke mtoto wake, sema yani hivi hii tabia imeanza lini?
Sawa kabisa.
Yani unamletea mwanamke kabisa, alafu mwanamke atumjui amtoka si wapi Ufaransa, unakuja kumleta sisi katutafuta, alafu wewe kama nani? Kwa mama akasema kumtetea mtoto wake kwa sababu anajua kwamba endapo nikicheza mimi haya tu ni yani yeye mwenyewe anampigania mpaka wanawake. Alafu ndio mama kalizia, maana mwisho wa siku mtoto anakuja kupata matatizo, mama anaanza kubaki anateseka. Hicho kitu hataki kukiona.
Oh, huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani wala huyu mtoto Tanasha Donna Oketch hasikii neno la pembeni. Kwa sasa kwamba Tanasha ni mpole sana. Kwa sasa kwamba alafu anazi avoid drama kadri ya uwezo wake. Mimi mpaka namuiga, ni dramaless single mother. Tanasha Donna Oketch huyo.
Hana drama za kutosha, hana mambo mengi.
Huyo anasema kwamba kabisa, alafu ni kazuri jamani. Kwa sasa kwamba kwani Mama Dangote ndo waga analala na Tanasha? Kwa sasa kwamba hata mimi nashangaa. Kwa sasa kwamba kwani Mama Mondi ndiye yeye wa kumuoa? Kwa sasa kwamba unajua kiundani au unaropoka tu hapo. Mama Diamond ndo kila kitu bwana. Kwa sasa kwamba nakumbuka ule wimbo wa Mondi alioimba na Tanasha Donna Oketch, kuna mistari ina sound kwamba mama kasema kama mwali simba umepata utulie, oh simba utulie. Anasema alitulia sasa au aliondoka? Kwa sasa kwamba mama yake Mondi yeye kama mwanamke hamtaki, hawezi kuwa na mwanae. Mfano tu kwa Mr. Mobeto alivyomfanyia. Yani mama kama hataki basi mtoto hawezi kuwa na nguvu.
Anasema kwamba utamfanya mtu huko apate kichaa leo. Mange Kimambi akaja akasema kwamba yule lazima anaumiza kichwa, afanyeje na yeye ashindane na shape la hawa watoto.
Maana yake Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Okay.
Kwa sababu kwamba hivi anasema kwamba hivi wewewe kazi yake ni nini jamani? Bora hata umeuliza. Mimi hata sijuagi hivi wewe kazi yake ni nini?
Kazi yake ni akivaa nguo na ampendeza nini vitu kama vile.
Ni kuvutia. Baada ya pale
Kukaa labda anaweza haumii.
anasema kwamba wewe kazi yake kukalia, kwa sababu kwamba kuendea haja kubwa, kwa sababu kwamba kazi yake kulitikisa, kwa sababu kwamba kazi yake kutwek, kwa sababu kwamba eti kazi yake ni kuendea haja kubwa, ushuzi hayana faida mpaka wewe mwenyewe uya. Kwa sababu kwamba kutolea pesa benki. Ukiwa na pesa, ukiwa na wewe ni mtaji wa kutolea pesa benki.
Ukishuka tu kwanza, yani unajua mtu afu mtu anakuta ameconcentrate, anaangalia tu kule nyuma, anageuka, anamwangalia mdada, watu anatikisa, sema namna gani huyu? Yuko vizuri huyu.
Hapa nasema eti hayana faida kwa mtu mpaka mtu mwenyewe hayaonagi.
Mpaka mtu mwenyewe
Hayaoni, yani kwamba hayana faida, ndio maana yako nyuma kwamba hayaoni.
okay, hata mhusika hayaoni.
Huyu hapo pigia saa kwamba anasema wi usiniambie, ngoja na mimi niyatafute, huenda nikapata mkopo benki. Kwa sababu kwamba maana la kukalia ninalo, ila mkopo sina jamani. Huyu mwingine sasa kwamba mvuto likicheza. Huyu mwingine sasa kwamba tunaomba ongelea na lile la Hamisa, mwambie amekosea kulivuta wowowo nyuma akasahau kubalance na hipsi pamoja na mapaja yake. Wewe si dada wa taifa, na mtu akipuyanga unampa za uso. Hebu leta picha za Hamisa hapa utupe uchambuzi wa lile wowowo lake.
Mchambuzi wa kila kitu Mange Kimambi.
Wewe si dada wa taifa,
Kwa hiyo maana yake inabidi tutolee ufafanuzi na hilo, kwa sababu hili inaonekana limekaa, lakini haijakaa yaani huku hivi ni kubwa sana, wanachodai hips hazija balance, ila huku nyuma kidogo lipo.
tolea ufafanuzi la Hamisa. Tenge. Mwingine sasa kwamba na wewe Mange Kimambi bwana wako anashikaga nini jamani? Sasa kwamba ila Tanasha kanoga jamani. Da, anasema kwamba vipi wewe tukupeleke Uturuki dada Mange? Mwingine sasa kwamba Boni which who where? Anasema huku kodi ya majengo kupitia luku hii imekaaje kule Afghanistan? Sijui na maana gani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe dada Mange nakukubali mno. I love you so much. Anasema kwamba wago na recognize vizuri mno na anapenda mno. Anasema anakupenda sana na pia asante kwa kumpenda ti wetu wa Kenya hao.
Tanasha.